Mr. Anthony alimwagiza Dr. Alex kwenda kumtibia dada yake na Kioma, na kama unavyojua kazi yetu sisi inahitaji majangili, kwa sababu huwezi kufanya kazi ukiwa na muuguza mgonjwa, huwezi kufanya kazi ukiwa na mawazo unamwaza mwanamke. Sasa iko hivi, Dr. Alex alimuua dada yake na Kioma, lakini Kioma naye kaamua kuchukua maamuzi ya juu kwa juu kumuua Dr. Alex.
Kwa hiyo unataka kuniambia Dr. Alex amefariki
Ndio,
na aliyetekeleza mauaji ya Dr. Alex Kioma?
ndio.
Sawa. Kamwambie Mister nimeipokea taarifa na nitaifanyia kazi. Ila Kioma ni mtu ambaye aliyetambulishwa kwetu na tulimfahamu kwa Kioma ni mmoja wetu. Sawa. Mimi nitatekeleza hilo jukumu. Kama Mr. Anthony anamtaka Kioma awe mzima au amekufa, basi atakuja.
Mkonjera,
Afya.
wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Ndio nalijua hilo.
Tumesaidiana vingi, tumefanya vingi sana.
Ndio.
Na naamini pia hata hili pia utanisaidia.
Lipi tena hilo rafiki yangu?
Kuna changamoto inanitatiza. Huyu ni Yusta unayemwona hapa.
Yusta. Ni yule alikuwa mdogo kipindi kile ndio amekuwa hivi sasa. Ah, kweli amekuwa. Miaka sasa inaenda hii.
Bila shaka.
Ndio.
Na nafikiri unamkumbuka Mona.
Mbona namkumbuka?
Mona amefariki.
Kwa mwanangu Kibonzo. Unakumbuka siku tulienda kwa wale watoto kule juu?
Kula nakumbuka.
Siku ile alikuwa kutudhulumu siku ile. Analitamba pande zao. Nimechukua langu kule hivi. Sasa juzi ndo nimetulia pale kwa mama Kiponza pale nimechili. Nimemwona huyo anaingizana kama defense. Nikampiga mkono chini.
Stop. Simama.
Ah, tulia. Vipi mama? Oh, sio na nini? Nikamwambia nini wewe? Unaanza kunibatukia rafiki yangu, kwani uko mtaani kwangu na nikolomea. Nilichokifanya sio kesi, nikamuonesha tu mali yangu nilikuwa nayo. Sasa unajua mimi mtu wa kazi.
Ah, ila mwanangu wewe kuchomoa chomoa ndio kambile chwa. Upo vizuri.
Unaona mwanangu? Kaingia geto mchuma. Saa 4 ile pale ile.
Yeah.
Kakunguta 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 mpaka chuma 7 hivi 8. Kwanza nilikuwa na hamu ya kula, sikashakula hela yangu. Kamkunguta kamkunguta. Yaani staili zote ambazo unazijua wewe, mpaka nimemaliza.
Mbona amefariki?
Tuachane na hilo. Tulivyovifanya kipindi tukiwa wadogo, basi tuvifanye hata kipindi ambacho tumekua. Nataka nikakabiliana na changamoto ambayo inanitatiza. Hivyo basi, naomba nikukabidhi Yusta. Kwa sababu naamini utamchukulia hazi unavyonichukulia. Yusta.
Abeka.
Anaitwa Mkonjera.
Sidhani kama utakuwa unamkumbuka, ila sio swala sana. Ila kitu ninachokiomba kutoka kwako, naomba ukafuate sheria na taratibu ambazo atakazozipanga yeye. Huo ubishi wako kwa kukwambia jambo unalipinga muda wote, jua kabisa kwa sasa hautakuwa unaishi na mimi. Na kumbuka ya kwamba pale nyumbani ambapo tulikuwa tunaishi nilishakwambia tena marufuku kwenda kurudi. Tumelinda mara ya mwisho kufunga tu nyumba.
Asante. Kama hiyo nyingine hii haitoshi, naomba nyingine, maana kwa kijaa, naomba saidie nyingine dadangu,
Nimekupa mara ya kwanza, nimekupa mara ya pili, na tena bado unaniomba.
isaidie dadangu, haitoshi, ama saidie nyingine. Asante dadangu, asante. Mwenyezi Mungu akubariki, maana sisi walemavu tunakuwa hata ya kuwa watu hatusaidii. Ila dadangu, umeolewa?
Sijaolewa.
Ah, dadangu narudi hela. Ingekuwa kila mlemavu ningekuoa, ila tatizo matatizo yangu.
Sasa kumbe nini?
Ila mwanangu wewe kitu kimoja umezingua, yani umefeli kumwachia yule demu kuondoka na 30,000. Wewe umefeli.
Nimefeli na kijana ndo nimefaulu. Sasa unaona unaje? Hasira zangu zote zimeisha pale pale. Sio Mimi nikakunguta nikamwambia hapa toka. Mimi tushamalizana kwa vile shashiba. Endelea. Atofuka yake wewe kondoka. Vipi brother, wewe poti?
Hapana. Mimi sio poti. Sema nimaletea mchongo.
Chongo. Chongo gani?
Namhitaji Kioma.
Kwa matatizo ambayo ninayo, sijui naelezeaje, ila nataka niyakabili.
Ni matatizo yapi kwani hayo?
Sio muda na saa kuyajua, ila kwa sasa naomba unisaidie kwa kukaa na mdogo wangu.
Sawa. Ndugu yangu.
Sawa? Yusta,
Abeka.
nafikiri umenielewa.
Kwa hiyo kaka ndo unaniacha?
Hapana, ila nakukabidhisha sehemu salama. Konjela, nakuaminia kwa kila kitu.
Naam. Sawa.
Tafadhali niheshimishe kama ninavyokuheshimu, kwa sababu nakuamini zaidi hata unavyojiamini.
Alijua hiyo.
Yusta, ubaki salama.
Ila umependeza.
Asante sana.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, acha nikuache.
Haya.
Haya.
Kalamu sio poa. Sasa hapa ndo naanza kumkubali mdogo mdogo. Yaani hapa sasa naenda kupiga maji. Nikitoka hapa naenda kupiga vitu vyangu pamba nini fresh. Mbona leo watanikoma? Picha linaanza nikitoka naenda kupata ubwabwa nikitoka hapo. Kwa fresh ni mwendo wa umo tu. Na walamba kama nyoka.
Namhitaji Kioma. Na Kioma namhitaji akiwa mzima. Kwa yoyote yule atakayefanikisha kumpata Kioma, kuna milioni 1 taslimu.
Una shida naye gani huyo?
Kama nilivyokuambia, nitawalipa. Na nyinyi wawili kila mtu atakula milioni 1. Uniletee Kioma awe mzima.
Kwani Bobota, kwani Kioma ni nani?
Kioma mjui?
Mimi simjui, kama ningekuwa namjua nisingeuliza.
Si yule mshikaji wa bondeni mpaka siku tukaenda kumchukulia begi pale.
Yule kama ana videdi videdi.
Eh.
Ah, yule jamaa ambaye sio tumchukulia anakimbia we kama duma. Blaza, kama ni yule chapu tunampata. Sababu si tunakaa mtaa mmoja, kwa kumpata ni uhakika.
Sawa. Mimi nashukuru kwa hilo. Kwa kweli kama mmeniaminishia mnaweza kumpata, basi sawa.
Weka mawasiliano. Ndio zake.
Yusta, ndugu wangu, kuwa na amani. Sasa tukaende nyumbani.
Dawa ambazo nimekupatia inatakiwa usivunje masharti hata hili moja. Inatakiwa unisikize kwa makini ninavyokuambia, kwa sababu ukivunja sharti hata moja, dawa hapo hataifanya kazi. Sharti la kwanza, itakuwa uoge asubuhi, uoge mchana, uoge na jioni. La pili, inatakiwa unapoenda kuoga uende umejifunga kitambaa cheupe. La tatu, dawa unaogea chooni, sio bafuni. Sharti la nne na la mwisho, unapoenda kuoga dawa usigeuke nyuma kumwangalia mtu yoyote, wala mtu akikusemesha hakuna kuongea naye.
Sawa Kumelelo, masharti yako nitatekeleza. Nisipotekeleza hata moja, maisha yangu itafeli. Lakini mimi nilikuwa nataka dawa ile ya kupakwa.
Ukajipake mwenyewe au nikupake mimi?
Unipake wewe.
Sawa, nimekuelewa. Sasa siwezi kukupakia hapa kilingeni, nitachafua kilinge changu. Natakiwa nikakupakie chumbani.